Tarehe 21. Tarehe 21 mpaka 22 tulikuwa tunafanya tathmini kuhusu masuala ya malezi na makuzi ya mtoto. Jana tukawa na kongamano kubwa kabisa, lakini yote haya yatanguliwa na mijadala makongamano katika mikoa yetu yote. Sasa kwa ujumla tumekuja na mapendekezo na maazimio mengi. Kwa ruhusa yako nitasema matano tu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini yote haya, maazimio haya yanalenga kuimarisha malezi na makuzi ya mtoto na kuimarisha taasisi ya familia. Maazimio haya matano, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kama ifuatavyo. La kwanza, kwa kueneza hivi vituo vya malezi ya watoto, vya malezi na makuzi ya watoto, yani ECDs, maeneo yote nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa vituo hivi vya malezi na makuzi ya mtoto kwa ujumla viko 4178 na kati yao viko 206 vya kijamii. Katika azimio letu tunasema vituo hivi havitoshelezi. Lazima tuhakikishe kona zote za nchi yetu, maeneo yote, katika sehemu zote, iwe ni masokoni, sehemu za kazi na maeneo mbalimbali, basi vituo hivi viweze kuwepo. Na tutafanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, moja, kwa kuongeza idadi ya vituo hivi karibu na jamii ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata huduma jumuishi za malezi kwa watoto, na huduma hizi zinajumuisha huduma za afya bora kwa mtoto, lishe toshelevu, uchangamshi wa watoto kupitia michezo, lakini pia na kuhakikisha usalama wao. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutashirikiana na sekta binafsi. Yaani sisi wote tuko hapa tutahakikisha kwamba tunafanya kazi bega kwa bega na sekta binafsi ili vituo hivi viweze kuanzishwa maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Hilo ni azimio la kwanza. Azimio la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuimarisha huduma za utambuzi wa mapema wa watoto wenye changamoto mbalimbali, hususani ulemavu, ikijumuisha ulemavu wa akili au mtindio wa ubongo. Watoto hao waweze kutambulika mapema ili waweze kupata huduma stahiki kwa wakati, na hiyo itasaidia kuepusha madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea kama hawatatambulika na kupata huduma mapema. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo tumekubaliana. Lakini la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kukuza matumizi ya TEHAMA katika kuimarisha masuala ya malezi na makuzi ya watoto. Na jana hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tunazungumza kitu kinaitwa smart malezi. Mara tuna smart watch, smart TV, smart kazi sehemu zingine huko wanazo. Sasa it is time, ni wakati sasa tuwe na smart malezi. Kwa hiyo tutumie teknolojia za kisasa za TEHAMA. Moja, kuhakikisha kwamba wazazi wanaweza kujumuika na kubadilishana mawazo na kuinteract miongoni mwao kwa kutumia TEHAMA, lakini pia na watoto pia wanapata platforms ambazo zitawawezesha na wenyewe kukua vizuri. Kwa hiyo eneo hilo la pili au la tatu? La tatu, kumbe mnafuatilia, nitaka kujua. Tunataka kukuza eneo la smart malezi kutumia TEHAMA katika kukuza katika masuala ya malezi, na hii ni kwa pande zote, kwa wazazi, walezi, lakini pia kwa watoto. La nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuimarisha ushirikiano na taasisi za dini na za kimila ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha basi masuala ya malezi, makuzi kwa kuzingatia tamaduni zetu zilizochanya na zile ambazo ni hatarishi basi tunaachana nazo. Na hii pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, itasaidia pia katika kuwalea vijana balehe, lakini pia kuwaandaa vijana wanaotaka kuanzisha familia. Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa alitoka kutuambia kwamba changamoto kubwa inaanzia kwenye ndoa, taasisi ya ndoa ikivurugika, basi watoto wanaishia kuzurura huko na makuzi yao na malezi yao yanakuwa hatarishi. Kwa hiyo Kushirikiana na taasisi zetu za dini na viongozi wetu wa dini wako hapa, lakini pia na wakimila, ili basi tuweze kuimarisha masuala ya malezi na makuzi na taasisi yetu ya familia, taasisi ya ndoa. La mwisho, sio kwa muhimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuongeza idadi ya watoa huduma za malezi na makuzi ya watoto ngazi ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunataka vituo hivi vienee nchi nzima, basi inabidi tuwe na watoa huduma ambao wana uwezo lakini kwa idadi inayotakikana. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo tumekubaliana tunaenda kulifanya. Na maazimio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni yetu wote ambao tunajumuika hapa, makundi yote ambayo yalitambulishwa mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi haya ndiyo maazimio yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtoto,